Leo tumekuja kwenye eneo letu, bado ujenzi unaendelea. Kama unaona hapo. Jengo liko ila hapo zuri kabisa. Jengo lina vyumba vitatu. Sebule, dining, jiko na store. Ona sasa hivi tunajaza kifusi ndani. Jaza kifusi mradi tuendelee na ujenzi. Naona mashimo haya ni mengi sana. Ndio maana hapa tunajaza kifusi mradi tu tuendelee na ujenzi. Tukishajaza vifusi kila kitu, nyumba ikinyanyuka hapa nitawaonesha ilivyo. Unaona? Jaza kifusi mradi tu tuendelee na ujenzi. Ndugu zangu, ujenzi unaendelea kama nilivyoonyesha majuzi hapa. Kulikopo tuko chini kabisa, lakini ndani ya siku mbili mafundi wangu kama unaona wamepandisha. Nataka niwaoneshe ujenzi huu, niwaoneshe nyumba jinsi ilivyo. Kiwanja chetu kama unakiona ni kikubwa, na tumeacha nafasi sehemu zote, lakini pia nilikuwa nataka nikuoneshe hengo za hii nyumba. Mafundi wangu bwana hawa wamenijengea nyumba zaidi ya tatu, lakini nyumba zote nilizokuwa nazijenga, mabosi wenyewe walikuwa wasema bwana usioneshe nyumba zetu Fabi hivyo. Lakini hii ni nyumba moja hapo pia ambayo naijenga, lakini nikamwomba mwenyewe nyumba kama unaniruhusu nionyeshe watu, akaniambia basi sawa nakuruhusu. Kono kama hivi unaona hii nyumba ndo kama hii hapa. Hii kuna kuonesha pembeni ambapo wamepiga mafundi wangu, kuta umenyoka vizuri, lakini pia ni nyumba kubwa kabisa. Hii nyumba huko ni Malela, unapita Vianzi, kupita Vianzi unakuja mpaka kwenye hii nyumba huko. Kama unaona fundi yule kule anaendelea na kazi, lakini najaribu kukuzungusha nyumba uiangalie kuta zake zilivyonyooka. Mafundi wangu wamepiga vizuri kabisa, kuta kumenyooka. Kama unaona muonekano wa nyumba hii. Nyumba bwana ni kubwa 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 sana. Ramani yetu hii nitaenda kuonesha kindani uione vizuri, lakini nakuzungusha uione kote jinsi ilivyo. Lakini pia bahati nzuri mwenye hiki kiwanja ana kiwanja kikubwa sana. Lakini kama unaona maeneo haya yote, vyote viwanja vimenunuliwa, lakini bado watu hawajaanza kujenga. Lakini ndo kama hapo unaona sasa hivi ndo tumeanza kujenga sisi hapa. Lakini unaona nyumba yetu imenyooka, mafundi hao wanaendelea na ujenzi hapo. Unaona msingi ndo kama huo, msingi tumeweka juu sana. Unaona msingi unaanzia hapo. Haya ni madirisha ya dining. Lazima tuyaweke chini kidogo, na pia hili dirisha la sebuleni pia tumeweka chini kidogo. Umeona. Kwa maana hapa nitaingia ndani bali tu nikuonesha ramani jinsi ilivyo. Hili ni baraza. Hapa ni barazani, lakini ukiingia barazani hapa, ukiingia hapa barazani unakutana na sebule, ambayo hii hapa ni sebule. Sebule hii hapa ni dining. Alafu hii hapa ni jiko. Hili ni jiko. Kati ya hili jiko kuna baraza la nje huku, lakini pia kutoka kwenye hili jiko hapa kuna store. Hii ni store ambayo ninaona naijenga hapa. Alafu hii hapa ni corridor. Hii corridor kubwa sana kama unaiona, hii ni corridor. Kwenye hii corridor unaingia hapa unakutana huku, hiki ni chumba ambacho hiki chumba ni master. Chumba master unakiona hiki hapa. Unaona chumba kipo master hiki hapa. Lakini pia unakuja unaingia humo unakuta tena chumba kingine. Ukiingia hapa unakutana na choo cha public, unakuta hapa unakuta pia chumba kingine, alafu na huku pia kuna chumba kingine. Sasa hapa hatua iliyobakia ni kupiga mkanda juu. Kama unaona hapa nilikuwa nakuonesha gari linashusha nondo, linashusha simenti pia na kokoto unaziona hizi hapo zimeshushwa, bado gari lingine la kokoto linakuja. Unaona simenti nyingine hizi hapo, nyingine tena hizi hapa. Wakati mafundi wanaendelea ukuta huu huku, lakini hapa mafundi wangu wameshamaliza kila sehemu. Unaona hii nyumba imekamilika kila sehemu, lakini pia ramani yake kama unaiona imekaa vizuri, imetaradadi. Unaiona hii ndio nyumba hii hapa.
Naiona nawazungusha kote muione huku. Naiona huku. Kote huku mnaona. Naona kote huku. Naiona huku. Mifuko mitatu inaingia hapo. Naiona hapo. Naonesha nyumba sehemu yote, nazungusha muweze kuiona. Kondo hivyo. Hii unaiona hapo ina madirisha mawili, hii ni dining, sehemu ya kula, lakini hapo inayofuata hilo ni jiko, ambapo hapo pembeni pia kuna baraza kwenye jiko. Kama unaliona baraza hili hapa. Nataka nionyeshe kwa pembeni huku muone nyumba ilivyo taradadi. Kwa ndio hivyo jamani, ndugu zangu, njooni tujenge. Tuna oda za watu wengi sana, mafundi wangu washajenga nyumba nyingi sana. Kwa nyumba ambazo zina mwenyewe anasema bwana Fabi, nyumba yangu ioneshe, ndio unaona mimi naionesha. Ndio hiyo unaikata nani?
Inakatwa zote hizo.
Du! Mbona nunuliwa zakatwa?
Niko 12 kwa hiyo.
Baada ya juzi kununua vifaa vya kufunga lenta ya juu, naona mafundi wangu washamaliza kufunga mkanda juu, na hapo zinanyanyuliwa tofali tatu juu. Kozi tatu za juu zinanyanyuliwa hapo, lakini kama mnaona sehemu imetulia hivi, karibu naenda kumkabidhi mteja wetu nyumba yake hapa, naenda kumkabidhi kabisa. Lakini nyumba hii tangia inaanza chini mpaka inafika hapa juu, yote nimeisimamia mimi mwenyewe, vifaa kila kitu nimenunua mimi mwenyewe, kila kitu hapa. Kwa ina maana hapa tunaenda kukabidhi hivi karibuni tu, nadhani mpaka kesho naamini watakuwa wamemaliza. Kwa ina maana kuna baadhi ya hizi sehemu nyingine ambazo walikuwa wanatoa mbao bado zipo nyingine, lakini sehemu nyingine hizo ambazo tayari mbao washazitoa, kama unaona mafundi wanaendelea na kazi, lakini nakupitisha kila sehemu. Na kule mbele mafundi wangu naona wanaseti kwenye baraza. Kwa hiyo nilikuwa nakuonesha jinsi gani walivyopiga zege la juu, lakini pia hizi baraza ambazo wanazitengenezea hapa. Unaona kama imewekwa toleo hapa, lakini bado kuwekwa zege. Fundi leo anamalizia hapa, anakuja kuweka zege tena hapa kwenye hili baraza hivyo. Lakini ukiangalia huku kote tayari kumeshapigwa zege, fundi umemwaga zege huku juu, lakini kama unaona fundi yuko pia anaseti kule barazani. Unaona kote kule anaseti, unaona baadhi inasetiwa chini yule kule anaseti. Jamani, nyumba yetu tumeshaimaliza. Leo tunaenda kumkabidhi mwenyewe, lakini kunaonesha muonekano ulivyo na watembeza kwa nyuma muione muonekano ilivyo. Yote na baraza la nyuma pia mlione jinsi ilivyo, lakini kama unaona kuonesha kote, mafundi wangu wamenyoosha hii nyumba, imenyooka sana. Nataka nikuoneshe muonekano wangu wetu wote.
Kabisa kwanza ndugu yangu ajisikie huko aliko huko. Ajue kazi naifanya na mtu ninaye nyumbani.
Nyumba kote unaiona hii.
Ajue kabisa hela sijatupa, hela nimeweka.
Aone nyumba
Kwa sababu gani unaweza kusikia tu nimejenga nimejenga, lakini hawajaona kazi picha.
hajaona hata picha. Kweli lazima aone picha.
Imekuwa kama dunia kama
Kabisa. Huyo ni jirani yangu jamani, ndo alikuwa ananitunzia tunzia vitu vyangu.
Kwa hiyo alikuwa ananiambia hebu piga picha mwenyewe aione jamani nyumba yake ilivyopendeza. Yaani huwezi kuamini majirani wote wameipenda nyumba. Hili ni baraza la nyuma huku na kuonesha jinsi lilivyo na mafundi wangu jinsi walivyoiweka. Kwa hiyo naamini nyumba yetu washamaliza. Sasa hapa tunaenda kuingia mbele niwaoneshe jinsi gani mafundi walivyotengeneza nyumba hii. Tunaenda kuingia kabisa pale getini, mlango wa mbele, tuoneshe vyumba ndani vilivyo, hivyo. Si umemwacha mapesa pale au? Umemwacha Ahmed au? Sawa, hakuna shida. Hili baraza kiingia hapa inakuwa sebule hii, unaiona hii ni sebule.
Sasa iliyopita anakuja kubeba nani?
Unaona kama fundi alivyonyoosha vizuri kabisa. Lakini hapa pia kuna dining, unaona hii kuna dining. Lakini pia hapa kuna corridor, unakuja kwenye hiyo corridor, unakuja hapa unaiona kuna corridor, huko kote mafundi wamemalizia leo. Lakini kwenye corridor hii unaingia humu unakutana na chumba ambacho ni master, ambacho ni hiki hapa. Hiki ndio chumba cha bosi wangu ambacho chumba master. Nakiona ni chumba kimoja kikubwa kabisa, ambacho kina choo chake hiki hapa. Lakini pia choo chake ni kikubwa kabisa, unakiona hiki choo kikubwa kabisa. Lakini pia kuna vyumba hivi huko ambavyo viko viwili. Kuna chumba hiki hapa, kipo hiki hapa. Upande huu wa kulia kuna chumba ambacho hicho nacho kikubwa kabisa unakiona hiki hapa. Lakini pia kuna choo hiki hapa ambacho choo cha public. Lakini pia hapa kuna chumba tena kingine. Lakini ukitoka kwenye hii corridor huku unakutana na mlango mwingine ambao mlango huu ukitoka ni hili ni jiko. Jiko unakutana na hii store kubwa sana. Store kubwa. Kwenye hii store unakuta hapa kuna jiko. Jiko unakutana na dining ambao dining hii hapa. Kwa ni ramani moja hivi ambayo imekaa, imetulia, imetaradadi. Kwa hiyo leo jamani tunakabidhi nyumba ya watu. Lakini ukitoka huku kwenye jiko hapa kuna baraza ya uani. Kama unaona baraza hii bado kuna mbao, lakini nyingine hizi hapa ziko mbao nyingi tu hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaonesha jinsi gani nyumba yetu ilivyokamilika. Kwa hiyo ina maana kwenye hiki kiwanja eneo limebakia kubwa sana. Mwenyewe nilimwambia huko nyuma unaweza ukatoa hata vyumba viwili vya kulala watu. Baadaye familia imeongezeka, unaweza kutoa vyumba viwili. Kwa hiyo nikamwachia eneo kubwa tu huko nyuma. Lakini pia mbele nimemwachia eneo kubwa kabisa ambalo linaweza likamsaidia yeye kesho akaweka hata biashara, akaweka frame. Jamani jengeni jamani, muda wa kujenga ndo huu. Huyu mtu jamani alinipa pesa yake nimwekee kidogo kidogo, akaniambia Fabi niwekee pesa yangu kidogo kidogo mpaka ilivyotimia nyingi, nikamwambia basi sasa tunaanza ujenzi. Kwa hiyo ina maana hapo tumeanza ujenzi, lakini pia nimeonyesha kote mafundi wangu walivyojenga nyumba hii imenyoka vizuri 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 kabisa. Na msingi wake ni mkubwa mkubwa sana. Sasa hivi nyumba nzuri, nyumba ni msingi. Jenga msingi mzuri, kwa sababu ya hali ya hewa hii kila siku ardhi inashuka chini. Kwa hiyo ukijenga msingi mzuri basi inasaidia kwenye nyumba. Kwa kama mnaona hivi jamani, nyumba yetu iko vizuri kabisa, unaiona huku huku. Na watembeza wote muione mpaka kwa huku, muione nyumba jinsi ilivyo. Unaiona huku kote ndio ilivyo huku. Huku kwa ubavu mwingine ambacho kule hii ni master, unaona kile katikati. Hii ni choo master, ile master ambayo ya ndani kule ndio hii hapo choo. Kwa hiyo ramani yetu jamani imekaa nzuri, imenyooka vizuri na nyumba yetu iko vizuri, imetaradadi nzuri kabisa. Kwa hiyo jamani, tukiwaambia jamani huu ni muda wa kujenga, basi anzeni kujenga sasa hivi. Haijalishi una shilingi ngapi, wekeza kidogo kidogo uje kutoa nyumba nzuri na ambayo itakusaidia wewe na familia yako. Uaminifu ni kitu kizuri sana.